Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wako Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje? Umeshaanza kuomba hela ya Pasaka ama wewe ndio hutokuwepo? Karibuni, nipo na gazeti la Habari Leo, Mwananchi, Uhuru, Nipashe pamoja na Mwanaspoti, na hii ni Pepa Talk. Habari ya kwanza katika gazeti la Habari Leo, walimu 150 waenda India kunoa ujuzi. Yaani hata mara wangesema waende Marekani au waende Ulaya, wameenda India, wanatoka huku ni walimu vizuri tu, wanafika mbili mara mbili, what is biology? Hey, vizuri. Wakishaenda India wakirudi huku mbili mara mbili wanafundisha katikati ya topic songi, katikati ya topic songi. Kuchi kuchi hota hiyo ni physics. Watatufundisha kupaa kama kwenye zile movie za Kihindi. Ile ni gravitational force. Habari ya pili, trilioni 4.2 kuwekezwa kiwanda cha chuma. Trilioni 4.2 kiwanda cha chuma. Mheshimiwa Rais Samia aeleza dhamira kuwekeza kimkakati, mvuto wa Tanzania watajwa. Tunawekeza kwenye chuma. Unasema mbona mavyuma tunayo mengi, kwa nini tunawekeza? Ndio maana sasa hivi vitu vingi ni vya plastiki. Unajua sasa hivi madogo tukiwa tupo nyumbani unakusanya kila vitu unaenda kuuza siso, inaenda kwenye ishu anatengenezea tena malighafi ya vyuma. Sasa trilioni 4.2. Mheshimiwa, ningeomba tu nipe hii point, hii nukta 4.2 nukta hii nukta niwaletee vyuma. Hapa Black Friday yenyewe kuna mavyuma ya stage ya nini kusanya kwenye siso, nasema hayatumiki. Wizi ni mbaya, lakini sasa sina support serikali kwenye issue ya vyuma. Habari ya tatu, Mheshimiwa Mwigulu asisitiza ufuko wa koko hauuzwi. Zimetapakaa taarifa huko, wanafanya biashara, tumeambiwa tuhame, ufuko unauzwa unauziwa China, unauziwa wazungu, wamekuja na malori wanataka waubebe. We nyie na mnashindwa kuwateka wale wawekezaji. Wawekezaji nao wakifika, hata msihangaike na serikali, mnawaita mnawapiga ile miogo, alafu hamwapi maji. Wanakabwa, wanaenda kunywa maji Ulaya, hawarudi. Ila nyinyi na koko ndio mnaniuzigi. Tule tumshikaki tule, unakuta tumshikaki tumoja twa mtaani mnatutakatakata hivi, unatengeneza mishikaki 50 alafu ndo mnauza kale kamshikaki mmoja buku sijui. Yaani mshikaki unakuwa ni mwembamba, hata ule mnene ule mti wake unakuwa mnene kuliko hata mshikaki. Ha. Sasa bora ununue vale vale mavijiti ndo useme ndo na na kuna wengine sasa hivi wamezidisha, wanachovea tu hivi, unasikia unanusa hivi unasema hiyo nini, ndio unaambia huo ndo mshikaki. Sasa mbona ni harufu tu? Bro, ukiangalia kwa mbali ukitumia microscope utauona. Ila koko. Habari nyingine, Tanzania yatabiriwa neema ukuaji uchumi. Sababu za tajwa imo SGR bomba la mafuta. Safi sana SGR sasa hizi unaamka asubuhi upo Dar, jioni upo Dodoma, mchana upo Morogoro, huko Mwanza. Safi na mambo ya ndege na hivyo hivyo. Na mbali na uchumi imeongeza nanili kuchepuka. Unaweza ukasema we tulia, si upo Dodoma? Nakuja hapo hotelini chap. Baadaye mke wangu naenda Dodoma kikazi. Kikazi au muda mwingine unasema tunaenda posta, upo posta, unatoka zako saa 12 na treni ikifika mchana upo Dodoma, jioni upo Dar. Haijulikani kama ulikuwa Dodoma mtu wangu. Ai, safi sana SGR. Tutafanyaje sasa? Ndio hivyo imetusaidiaga uchumi. Tuende moja kwa moja kwenye gazeti la Mwananchi. Habari ya kwanza, vigogo watishana mbio za urais CCM. Yaani sasa hivi tuko 2026, badala watu hata kuacha kuwaza kuhusu AFCON, labda kutafuta waganga, nani eti kutafuta waganga kwa ajili ya Kushinda AFCON. Msitafute waganga mapema, eti msitafute mapema, msitafute hayo waganga. Kuandaa timu kwa ajili ya AFCON, watu wanawaza urais 2030. Huyu anasema wewe, kwa nini mnazungumzia urais? Huyu mwingine anasema wewe, kwani una uhakika utakuwepo? Kwani dogo hujui kuna mbona sasa mmeanza kuvutana tai na mashati wenyewe kwa wenyewe, eti mashati wanavaga suti, mmeanza kuvutana suti wenyewe kwa wenyewe eh? Kisa ni nini? Mheshimiwa Wasira, shikamoo. Mheshimiwa kwenye wizara ya michezo, shikamoo pia. 2030 tutakuwepo. Biashara katikati ya maeneo hatarishi da. Kuna maeneo matatu jijini Dar es Salaam ambapo kama hatua za haraka zisipochukuliwa basi tutarajie maafa. Hatari kubwa kwenye maeneo hayo inatokana na uzembe wa wenye mamlaka kushindwa kutimiza wajibu wao. Biashara katika maeneo hatarishi, unakuta tu watu mmekaa zenu mna hili wala lile, mnalala vizuri tu, asubuhi mnaamka unakuta nje kuna sheli. Sasa unasema sheli imetoka wapi? Ndani ya dakika 0. Wawekezaji ndio wameleta hizo sheli, tutafanyaje sasa? Alafu naambia hakuna kuwasha naniliu moto maeneo haya moto na washwaje. Tuende moja kwa moja kwenye gazeti la Uhuru. Habari ya kwanza katika gazeti la Uhuru, matumizi dawa holela janga kwa uchumi wa magonjwa. Uchumi wa magonjwa, niliona kama ndio nimekosea kusoma. Daktari ataja madhara mengi ikiwemo kusababisha maambukizi yasiyopona au kifo. Ataka jamii ielimishwe zaidi matumizi sahihi ya dawa. Sasa hapa mnasema jamii yaelimishwe. Kwani anaitwa naniliu vibali kwenye hayo maduka ya madawa ni nani? Si nyinyi? Sasa maduka ya madawa ukifika tu anakucheki. Naambia mimi sihitaji hata kupima, wewe niangalie tu, anakuangalia. Utakuwa na malaria wewe, utakuwa na malaria wewe na UTI. Kaa hapo nikuchome sindano. Ah, nichome. Nakupa na hizi dawa zingine, nakupa litenga la dawa. Shwa, utakuwa unatumia ukisikia maumivu ya kichwa. We, nyie. Tafanyaje sasa? Hilo ni gazeti la Uhuru. Na kwa uhuru huo huo ambao watu unaotumia kujinunulia madawa, mnanunua madawa ambayo hata hujui matumizi yake. Ukisikia tu kidogo umechitiwa na mpenzi wako unabwinya madawa. Ukisikia tu una njaa unasema hili ni tumbo, kumbe ni njaa, unabwinya madawa. Mpaka wadudu wenyewe wanashangaa, hoya vipi huyu jamaa mbona anakunywa dawa sio za kwetu, sio za kutuangamiza. Twende moja kwa moja kwenye gazeti la Nipashe. Habari kuu, maandamano ya rindima Marekani kumpinga Trump. Mambo ya Irani na nini, naona nyomi hapa. Kuna nyomi hatari. Shida ya maandamano ya wazungu, nakuta kuna wengine watatoka kupinga maandamano ambayo yamefanyika. Kwa kuna maandamano ya kupinga maandamano. Kwa nini wameandamana? Kwa unatoka unapinga maandamano, wengine wanatoka pia kupinga yale maandamano ya watu waliotoka kupinga maandamano ya walioandamana. Tuende kwenye habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti ndio linatuongozea jahazi la michezo na burudani. Mitego uko hapa, mtego uko hapa kwenye hizi mechi hapa, umeona kuna mechi ya Prisons, kuna mechi ya Azam, kuna mechi ya Yanga, Simba, na sasa hivi baada ya international break kinaumana tena Yanga na Tanzania Prisons, Simba Coastal huko Union, Azam na Singida Big Star, Namungo na JKT kinaenda kuumana hapo, ndio inaenda kulingana mbivu na mbichi. Habari nyingine, Fei Toto kakoma. Kwani tulikuwa hatujui kama kakoma au amekomaa kivipi? Mastaa kibao bara katika msimu mitano tena. Nyota huyu anacheza na wachezaji wenye uwezo tofauti ligi kuu bara, lakini sasa hawajamalizia. Je, mnataka nisomee ndani? Soma hiyo habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwanaspoti. Pigo Arsenal, majeruhi hiha, wachezaji majeruhi hiha. Sasa tunawaza ni majeruhi kweli au mnazuga ili ligi kuu ikirudi mkichafue? Maana mmeogopa msije mkapata majeruhi, kwa mnajipa majeruhi wenyewe. Tugeukie vichwa mbalimbali katika habari za michezo na burudani. Gazeti la Uhuru, makamuzi FIFA Series. Timu yetu ya taifa imekamua mtu goli 6. 6-0 Makau. Sikia jina la timu yenyewe Makau. Makaukau. Unaweza ukaita Makaukau lakini ni wanaitwa Makau. Hongereni sana pia Dar City kule South Africa, mnakiwasha balaa balaa balaa.
Gazeti la Mwananchi, Motsepe akumbusha bao la Yanga. Ni maumivu kwamba hii ilikuwa ni goli au sio goli. Habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Msanii Christian Bella anasema wimbo nani kama mama una nafasi kubwa kwangu. Sio kwako tu, hadi kwetu. Sasa si kwani sisi wengine hatuna wazazi Christian Bella mpaka useme ni kwako? Na Christian Bella ana tukio lake pale tarehe 8 mwezi wa 5 ndani ya Mlimani City. Asante Tanzania, haijawahi kutokea, kwa hiyo don't plan to miss. Na hizo zilikuwa ni habari mbalimbali na habari karibu karibu za Pepa Talk. Ulikuwa na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Tuonane asubuhi ya kesho. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare, kucomment. Nyuma ya kamera yupo Mask. Usiposhare tutashare na tutasponsor na itawafikia watu wengi.